Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Tukianza kwa kuliangalia somo la kwanza, bado tunakutana na Mtume Paulo akiendelea kujibu changamoto zilizolikumba kanisa la Korinto. Changamoto anayokumbana nayo leo, ambayo basi alikwisha anza nayo tangu jana kuitatua, ni ile ya matumizi ya karama za Bwana ndani ya kanisa hilo la Korinto. Ni kwamba kanisa la Korinto lilibarikiwa sana, hasa kwa upande wa karama. Kulikuwa na walioweza kuponya, wengine wakawa manabii, wengine waliweza kunena kwa ndimi, na wengine waliweza hata kutafsiri kile kilichonenwa kwa ndimi. Lakini basi kilichotokea ni kwamba walionena kwa ndimi walijiona kuwa na karama bora zaidi kuliko wengine. Hivi basi ilitokea kwamba hata baadhi ya waamini walianza kutamani kuwa na karama hii, wakadharau karama nyingine. Leo basi Paulo anasema kwamba kanisa linazihitaji karama zote hizi na ni za lazima ili hizi karama ziweze kujitenga kanisa. Hivyo anasema kwamba waache kuona kushindana juu ya karama, na kilicho cha muhimu ni upendo. Upendo ndio utakaowawezesha kulijenga kanisa la Mungu na kuwa na manufaa zaidi. Hii ni kweli ndugu zangu, upendo ni yote. Unakuta kwamba jamii ina uwezo kidogo sana, lakini kwa sababu ina upendo na kushirikishana kile kidogo walichonacho, basi wanaweza kufanya mengi zaidi mno kuliko jamii ile yenye uwezo bila upendo. Hii ni kweli ndugu zangu, na kila mtu ashuhudie hili. Penye upendo kweli pana nguvu sana, hata kama mtu ana pesa kiasi gani. Hata utashangaa tu kama hana upendo tu anaishia tu kushindwa tu. Ukishakuwa na upendo, kushindwa sio kirahisi. Hivyo tuthamini upendo. Karama ikipaliliwa na upendo huzaa mengi. Wengi wameishia kupoteza akili zao bila kuzitumia kwa sababu ya kukosa upendo. Wengine wameishia kutokutumia chochote kwa sababu ya kukosa upendo. Ukosefu wa upendo umefanya wengi wadumae, lakini upendo umenyanyua watu wengi sana. Unakuta mtu hata una karama, lakini kwa sababu ya upendo basi unanyanyuliwa na mwingine. Kuwa tayari kushirikishana, kuwa tayari kukaa na wenzako. Upendo ni kila kitu. Tuwe basi na upendo. Kweli upendo ni faida sana kwa kanisa na kwetu sisi wenyewe. Kwenye somo la Injili, Yesu anakishangaa kizazi hiki, kwani kinachezewa ngoma, kinaimbiwa, kifanye jambo hili, lakini basi hakifuati. Kina ukaidi mkubwa na ukosefu wa upendo, na hivyo basi kimeshindwa kutambua na kusoma alama za ulimwengu. Hii yote ni kwa sababu kilikosa upendo na kuwa na majivuno. Kikaona watu kama kina Yohane Mbatizaji na Yesu kama vituko fulani hivi. Ndivyo tulivyo. Kuna wakati mwingine tutaona watu wa Mungu kama vituko hivi. Wakituambia ukweli tunaona kama wamekosa sijui kitu gani. Sisi tukaishia kuwa kizazi kama hiki cha kukataa watu wa Mungu na kuona hata pengine watu wanaotenda dhambi ni bora zaidi. Ilitaka mawazo na mipango yao ifuate hali ya kuachana na wengine. Yaani kizazi hiki kilikuwa ni kizazi cha utengano utengano, na Yesu anakishangaa. Sisi tuache mawazo ya namna hii, tuwe kizazi chenye kumfuata Kristo, chenye upendo, chenye kupenda kushikamana na kuacha majivuno. Na siku hizi kuna kizazi ambacho pengine kila mtu anajitutumua, anataka kujionyesha yukoje. Kwa kweli tusiwe kizazi cha namna hii, tuwe kizazi cha kushikana mikono, cha kubebeana misalaba yetu, cha kupendana, cha kuhurumiana na cha kusameheana vile vile. Hichi ndicho kizazi Yesu anachokihitaji. Tusiwe kizazi cha kujimwambafai, cha kuonyeshana ubabe, nitakukomoa, nitakufanyia hivi na hivi na hivi. Hichi Yesu atakushangaa. Kizazi cha namna gani? Unaijua Injili, unajua maandiko, lakini unafanya tofauti kabisa kabisa. Haitakusaidia chochote kutokuwa na upendo. Sana sana kitakufanya tu uwe upate hasara, kwa sababu utashindwa hata kuambiwa kwamba kuna hatari sehemu fulani kwa sababu ya kukosa upendo. Ukiwa na upendo unaweza kuepushwa na ajali kubwa sana au ukaepushwa na janga kubwa sana, kwa sababu watu watakuwa rahisi kufuata na kukueleza. Lakini kwa mtu mwenye majivuno, watu wengi watajitenga na utaishia tu pengine kuangamia. Kwa hiyo tuachane na majivuno na tuweze kuwa watu wema ambao Yesu anataka tuwe watu wa kiupendo, si watu wa majivuno kama hichi kizazi ambacho Yesu anakishangaa. Majivuno yametufanya tusiwe na wafaida ndani ya ulimwengu, badala yake tumekuwa ni mizigo.
Majivuno, kana mtu majivuno ni shida sana, lakini basi tujitahidi tuache majivuno, tuweze kuwa watu wema, tuweze kuongozwa na upendo. Nakutakia siku njema, Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.